Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nilijua utatoka huko Odessa alafu uje ushirikiane na mzee wangu Yoweri Kaguta Museveni kwa ajili ya alipokuwa na saini ile sheria ya kupinga ushetani, lakini sasa sija kuona, alafu sijui ndio wewe unashirikiana na huyo ndugu yako huyo unamuitaga Sleeping Biden, ameanza kubweka sasa hivi, anambwekea Museveni.
Kwani ulitegemea mimi Mwakilembe niwepo na mimi Uganda nishuhudie ule mswada unavyosainiwa
Na kuwa sheria sasa sija kuona.
na kuwa sheria? Ulitegemea niwepo pale mbele ya kamera kumsapoti mzee wangu Kaguta Yoweri Museveni?
Ndio. Ndio maana sisi tuko Msoga huku sasa, tulikuwa bize bize kidogo na ukulima huku kidogo, maana mvua zinanyesha nyesha kidogo sasa.
Huko Msoga mnalima? Aha. Sasa Mwakilembe, mimi niko Odessa huko, uliko Odessa huku Ukraine huku. Bado niko najifunza kuto kujifunza. Nipo naona mambo ni mengi sana huku Msoga, huku Odessa. Amesikia huko Kaguta Museveni mzee wangu huyo amesha saini ule mswada.
Ndio.
Mwakilembe wanasema kwamba sheria ambayo Museveni ameitunga hakuna taifa duniani limetunga sheria ngumu kama hiyo dhidi ya mashoga. Ni moja ya sheria ngumu ngumu kuwahi kutungwa na nchi yote duniani kwa sasa. Ukikuta Mwakilembe wewe ni mtetezi, unajifanya oh, mashoga hawana dhambi, mashoga wote ni wa Mungu kama alivyoongea Papa. Ni Papa aliongea. Nisije nikamkosea Papa wa watu. Ni Papa?
Ni papa ndio.
Papa alisema kwamba oh, ndugu yangu mashoga hao waacheni waingie kanisani. Mashoga ni watu wa Mungu. Mashoga pia ni watu wa Mungu, waacheni waje kanisani kama kawaida. Sasa ukikutwa Uganda unaongea mambo kama hayo, kama mashoga ni watu wa Mungu, si wamezaliwa hivyo, si wameumbiwa hivyo, hawakupenda kuwa. Ukikuta unaongea hivyo Mwakilembe unahukumiwa miaka 20.
Bila huruma.
Ya miaka 20 jela na kazi ngumu. Sio tu miaka 20, maana wewe ndio kaa ugali wa nani? Miaka 20 na kazi ngumu. Ukikuta wewe ndio Mwakilembe si ndio unafanya sawa ushoga wenyewe sasa unahangaika hangaika huku na kule, unakamatwa, unahukumiwa kifo Mwakilembe. Unahukumiwa kifo kabisa. Kwa hiyo Mwakilembe tumeshuhudia huo mswada ambao umechukua muda mrefu sana. Tumeona mswada umepigwa kelele muda mrefu sana, lakini baadaye bunge likajadili. Baada ya bunge kujadili mswada huo, baadaye akasema hapana, nendeni tena mkazungumze tena vizuri. Mimi mswada sijauelewa. Nendeni mkauongezee chumvi. Na hiyo ilikuwa ni kauli ya Kaguta Museveni, akasema nendeni mkauongezee chumvi. Yaani nendeni mkaweke udambu udambwi, mbona hapa sijawaelewa vizuri? Bunge likasema bwana mzee bwana, hii inatosha bwana, mbona kaa? Akasema hapana, nendeni mkaongezee udambu udambwi, ukae sawa. Ukae sawa. Basi bunge likapita tena likadiskasi, we likamrudishia mzee bwana tayari, akasema hapana. Nimesema mbona hizi sheria ni za kawaida mno. Nendeni mkaongeze chumvi tena mkakazie pale mlipokaza. Mwakilembe bunge likaenda pia likakaza. Sasa hatimaye sasa nadhani tarehe 30 mwezi wa 5 2023 yale ambao wanasema wasema kwamba hayawi hayawi hayakuwa, lakini sasa yamekuwa Mwakilembe.
Ndio.
Mswada umesainiwa, dunia nzima imechanganyikiwa. Sasa sijajua Mwakilembe, kwani hao wa magharibi nini kinawauma?
Ndio nilitaka nikuulize wewe kwa sababu huku sisi ni Afrika hii na Afrika tuna tamaduni zetu. Ushoga ni utamaduni wao wao kule, maana tangu miaka hiyo, kumbuka hata Roman Empire iliangukaga kwa sababu ya mambo ya ushoga haya na vitu vya namna hiyo. Ilikuwa ni empire yenye nguvu mno, lakini kuja kuanguka kwa sababu ya ujinga ujinga na upuuzi kama huu. Kwa hiyo ni tamaduni zao wao, wamezoea kuoana wao. Sasa huku kwetu sisi tunawaambia hapana, hizi sio tamaduni zetu. Wanakuja kutubwekea, hey, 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 tutakuwekea vikwazo. Na kitu kimoja labda ningekuuliza wewe, Na wewe na ndugu yako huyo Biden mtakuwa mnaelewana sana.
Sana sana. Jana hajapokea simu yangu lakini tuendelee.
Mimi ningependa kuuliza kitu kimoja. Nchi za Kiarabu kama Saudi Arabia, ushoga ni dhambi ya kuuawa kule kwao. Wao wanaua, yani hawana cha mswalie mtume sijui nini. Wao wanakuua, lakini Marekani hatujawahi kuwasikia wakiwapigia kelele kule kwamba nyinyi kwa nini mnawaua mashoga, kwa nini mmeweka hii sheria? Lakini vipi na kwaje huko Afrika ndio wanabweka na nini? Sasa hili likoje? Labda utaniambia bwana. Nchi za Kiarabu sheria ni ngumu. Hatuwasikii Marekani wakisema oh, tutawawekea vikwazo sijui nini, kimeenda kimerudi. Lakini huku kwetu huku yani ye. Nani huyu? Huyo ndugu yako huyo Sleeping Biden huyo amekuwa ni mkali kweli, yani utafikiri huku ni kwao huku.
Hao walizaliwa au Mwakilembe bibi yake yuko Uganda.
Labda inawezekana, lakini hatuwezi tukawa na mtu na bibi anayeweza kuzaa mtoto mjinga kiasi hicho.
Bwana, hatuwezi fahamu historia bwana. Huenda na bibi yake nani Biden yupo Uganda huenda.
Pengine.
Mimi najiuliza Mwakilembe, Uganda ni ya Marekani? Ndio sijalijibu swali.
Uganda ni ya Waganda.
Uganda. Kwani sheria imetungwa na bunge la Marekani au la Uganda?
Ni la Uganda.
Kwani ambao hawataki ushoga ni wa Marekani au ni Waganda?
Ni Waganda wao wenyewe.
Kwani Marekani na mkataba na Uganda?
Mkataba wa nini? Hana.
Hana.
Amesema tu amewatishia kuwa nitaacha kuwapa ARV yani.
Hey. Hiyo sijasikia amesema?
Amesema mojawapo ya vikwazo watakavyowekewa Waganda hawatapewa ARV. Sasa wewe ukae unajiuliza sasa ARV. Nakumbuka Thabo Mbeki aliwahi kusema kuwa sasa kama ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, inakuwaje upungufu wa kinga wangu mimi mwilini nikamwambukize mpenzi wangu? Ambe ili zengwe ili kama kinga zimepungua, kuleni magimbi, amini vitunguu saumu, malimao na tumieni mafuta ya nini, olive oil, hiyo inatibu ukimwi kabisa hiyo. Wakamwambia wewe sasa
Mpinzani wa Kaguta Museveni miaka ya nyuma kabisa, watu wengi ambao hawafahamu historia, anaitwa Alice Anna Lakwena. Alice Anna Lakwena tumemzungumzia sana kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Ndio.
Tumemzungumzia sana, nadhani kwenye kipande kinasema ya kale ni dhahabu kama sikosei. Alice Anna Lakwena alikuwa ndio mpinzani wa kwanza kabisa, wa kwanza ni mwanamke wa kwanza kabisa kumletea figisu figisu Kaguta Yoweri Museveni, na Alice Anna Lakwena alikuwa ni ndugu yake kama sikosei, kama ni mpwa si shangazi yake, na yule ambao wengi mnamfahamu kama Joseph Kony Sulemani wa Afrika. Mbaba wa kivita huyu wa Afrika Mashariki na Kati, ambaye mpaka sasa hivi Marekani kwa miaka mingi wamemtafuta hawajampata, hawajui alipo. Ndio maana serikali ya Barack Obama ikasema hapana, tumechoka kumfuatilia huyo bwana, hatuwezi mfuatilia tena. Lakini serikali mpya ya Joe Biden na ndugu zake hao wengine wakatoa pesa tena kwamba atafutwe mpaka akamatwe. Lakini mpaka sasa tunamzungumzia Joseph Kony Suleiman wa Afrika, ambaye alikuwa na wanawake karibia 60 na watoto karibia 200 hawaleki wako wapi. Alikuwa ndio mpinzani wa kwanza. Mama Alice Lakwena baada ya kushindwa kumuondoa madarakani Kaguta Yoweri Museveni, na kunaambiwa alipambana sana mpaka ikabaki kilomita kama 10 hivi kuingia Kampala. Alikimbilia Kenya kwenye kambi za wakimbizi. Alivyokimbilia Kenya kule mwaka 2007 kama sikosei, akatangaza kugundua dawa ya ukimwi huyo mwanamama. Kwa sababu asili ya Joseph Kony na huyo mwanamama walikuwa ni waganga wa kienyeji wanatibu magonjwa mbalimbali hapo Uganda. Wakilembe, Uganda ni moja ya nchi ambayo wanakula sana vyakula vya asili kuliko nchi nyingine yoyote ile Afrika Mashariki, basi ni Uganda, Mwakilembe.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba swala kwamba nawatishia atawanyima ARV, hawanyime tu. Kwa hiyo una shida gani? Kwa sababu hawanyime tu. Ukimwi wenyewe siku hizi haueleweki, ukimwi wenyewe wameutengeneza wao wenyewe. Wao ndio wameunda ukimwi.
72 kama sikosei, 72 ndio ukiwa umeingia Uganda kama sikosei.
Mhm.
86 baadaye ukaingia kanda ya Ziwa kama sikosei.
Mm.
Lakini ni nani ambaye ametengeneza hayo magonjwa ya ukimwi kama sio wao wenyewe?
Ni wao.
Mwakilembe, mambo ya Afrika, wasema the problem of Africa must be solved by Africa themselves.
Mhm.
Ilikuwa ni kauli ambayo alizungumza, namzungumzia Robert Matibili Constantino Mugabe.
Yeah.
Alizungumza mwaka 2015 akiwa huko UN pia.
Mhm.
Kauli hii ile kauliwa tena akiwa nadhani kwa ni Senegal, alizungumza Paul Kagame wa Rwanda kwamba Africans must learn to solve their own problems.
Mm.
Na kauli hii pia ni maneno ambayo wanayarudia, maneno ya Kwame Nkrumah ambayo aliyazungumza katika hotuba yake ya Africa Must Unite or Perish tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1963 Addis Ababa, Ethiopia.
Mm. Mhm.
Waafrika lazima wajifunze kutatua changamoto zao wenyewe pasina kuwategemea wazungu.
Mm.
Na pia vile vile kauli hizi aliwahi kuzizungumza John Pombe Joseph Magufuli ya kwamba lazima tujifunze kutatua changamoto zetu wenyewe pasipo kumtegemea mzungu.
Mm. Ndio.
Kwa Mwakilembe, hatua ambayo ameifikia ameifanya Kaguta Yoweri Museveni ni hatua ambayo ndio watu wengi waige, kwa sababu tayari ushoga umeshaingia Afrika na umeingia kimya kimya kupitia taasisi mbalimbali.
Mhm.
Na ndio maana nakumbuka Mwakilembe, mpaka nasikia makoligeti haya wanagaa shuleni kwa watoto wetu wa kiume huko.
Mhm.
Makologeti haya mapipi ya kulambalamba haya watoto wadogo wanagawiwa, wanalambalamba ili baadaye watoto wao waanze kujisikia, oh, mimi nataka kuwa mwanamke.
Eh.
Na mfumo huu unaitwa pedophilia.
Eh.
Na pedophilia ni moja ya jambo ambalo nilimsikia Vladimir Putin akilizungumzia ya kwamba anashangaa sana mpaka viongozi wa kidini wenyewe pia wanaunga mkono ushoga Ulaya.
Eh. Eh.
Nashangaa sana mpaka kanisa inaunga mkono ushoga Ulaya.
Mm.
Nashangaa sana mpaka viongozi ambao tunawaamini wanaunga mkono ushoga Ulaya.
Mhm.
Alizungumza Vladimir Putin, kwa ushoga tayari ushaingia, na hatua ambayo Museveni ameichukua ndo hatua ambayo mimi na wewe Mwakilembe tumekuwa tukiipigia kelele hapa ya kwamba serikali zetu lazima zifike hatua zitunge sheria maalum kwa ajili ya kuwadhibiti hawa watu, lakini hivi hivi bila sheria ni ngumu.
Mm. Ndio. Mm.
Ila kwa sababu tunaogopa kuharibu ama kuua uhusiano wa kipumbavu na Marekani, ndio maana swala hili serikali nyingi za Afrika imelifumbia macho.
Ngumu kweli. Mm.
Mwakilembe, umaskini ni mbaya sana.
Sana.
Na ndio maana kipindi kile cha nyuma kidogo namkumbuka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipambana, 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 baadaye serikali, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani nani, Mwakilembe, unamkumbuka?
Mm. Mm. Hapana.
Na mkumbuke?
Mm, simkumbuki.
Basi hata tusimkumbuke aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho katika serikali yetu au serikali yenu, alisema kwamba huo ni msimamo wa Makonda, sio msimamo wa serikali husika.
Mm. Mm. Mhm.
Alisema Makonda alikuwa sahihi, angeungwa mkono kipindi kile mpaka hivi ninavyoongea, hivyo vikwazo vyote tulishavizoea.
Eh. Eh.
Lakini Makonda pia vile vile, Marekani ni nani yeye ambaye amejipa jukumu la kwamba yeye ndio Mungu mtu wa kutawala dunia?
Mm.
Na kwa bahati mbaya sana, na ana bahati mbaya kwa kipindi hiki ambacho China yupo tayari.
Mhm.
Akizingua Marekani basi enda China.
Ndio.
Na kama ni maendeleo, na ndio maana mimi kwenye kitabu changu Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kuna sehemu niliandika kama maendeleo sio magorofa, Mwakilembe, unakumbuka.
Mm. Mhm.
Maendeleo sio madaraja.
Mhm.
Maendeleo sio majumba, si mavitu gani gani huko. Huo ni uchafu tu, sio maendeleo.
Mhm.
Maendeleo yote yale ambayo hayajali na hayathamini utu wa Mwafrika, huo ni sana uchafu au ni sana ulozi, Mwakilembe.
Yeah.
Kwa Mwakilembe Kaguta Museveni amefuata mfumo ule ule.
Ndio.
Na ndio maana tunakumbuka kiongozi wa Urusi, waziri wa mambo ya nje, namzungumzia Lavrov.
Mm.
Alienda Uganda.
Yeah.
Nazungumzia Lavrov alienda Bujumbura, Mwakilembe.
Eh.
Bujumbura ndo kabisa unaambia kule mashoga anapigwa risasi hadharani.
I say?
Kule sheria haijatungwa hiyo, unapigwa risasi hadharani. Sasa Burundi, Mwakilembe.
Eh.
Unapigwa risasi hadharani mchana kweupe.
Eh.
Ona kule hamna BBC, unakumbuka Mwakilembe, hamna BBC, hamna cha Al Jazeera, hamna cha Deutsche Welle, hamna cha France International Radio, hamna cha Voice of Africa.
Eh.
Burundi washapiga marufuku vyombo vya kijingajinga.
Eh.
Mashoga wanapigwa chuma hapo Burundi.
Mhm.
Na baada ya hapo ndo maana Lavrov ametoka Somalia ameenda Kenya ambako pia swala la ushoga inapigwa vita sana.
Eh.
Na baada ya hapo ameenda huko Burundi.
Mhm.
Baada ya hapo sasa tuelekea wapi? Lakini Mwakilembe anajiuliza kwa nini huyu waziri anakuja Afrika mara mbili mbili, mbona atembee Tanzania?
Eh. Mhm.
Au aliyeturoga amekufa, Mwakilembe?
Mhm.
Ehe.
Mimi nakuuliza wewe, kwani haji Tanzania waziri wa Urusi?
Sasa wewe utaenda mahali hujakaribishwa na wewe bwana?
Sasa kwani viongozi wetu hawawezi mkaribisha?
Sasa ni wewe ndo unaongea. Sasa wewe
Mimi nasikia kama tulipewa mbolea au mbolea tukupewa?
Tulipewa mbolea ndio. Na tulikuwa na mpango pia wa kuanzisha flight ya moja kwa moja from Dar to Russia, Moscow.
Au mama au chawa mama hawajui Kirusi?
Si unatafsiriwa. We tuachane na hayo. Yuko Burundi eh?
Nauliza chawa mama hawajui Kirusi?
We chawa mama wameingiaje hapo? Yuko wapi bwana huyu mzee wetu?
Mzee sijui atakuwa atakosea, ameenda Eritrea si kaenda.
Ngoja. Ngoja, wewe umesema yuko Burundi, si ndio?
Bujumbura.
Bujumbura, si ndio? Sasa kama uliwahi kuambiwa kama mnaona vipi hamieni Burundi, basi tutamfuata Burundi mzee wetu huyo.
Basi sasa. Kwa hiyo kumbe tumeambiwa tuhamie Burundi.
Mimi ndio hivyo kusikia.
Hivi ni nani alisema hivyo?
We bwana wewe, mbona
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Mengine ni mengineyo Mwakilembe. Wasalimie sana vijana wa Msoga.
Sawa, nitawasalimia na wao wamezipokea hizo salamu.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Haya.